Tukirejea upande wa Mwana, siti inayopendwa na wasafiri wengi ni siti ya dirishani. Macho yake hayakupata usingizi. Alikuwa anavitazama vijiji alivyovipita kufuata nia yake chafu. Mwana alikuwa kimya. Uzuri hata mwanaume aliyekaa naye pembeni hakuwa msumbufu kama wanaume wengine. Wanaume ambao wakikaa na mwanamke kwenye basi mpaka wakishuka unakuta wameshabadilishana namba na wanaanza kuwasiliana. Mara nyingi huwa wanajikuta wameshazama hata katika mahusiano. Safari iliendelea huku Mwana akiwa si mtu wa kula kula njiani. Yule mwanaume aliyekaa pembeni yake, kumbe safari yake ikawa inaishia Dodoma. Jamaa akashuka, akapanda huyo anayependa kila mwanamke kwenye maisha yake. Kumwona Mwana tu akajua yaliyomo yamo. Kijana akajitosa na kuanzisha maongezi. Naitwa Mudi. Sijui unaitwa nani mwenzangu? Naitwa Mwana. Du, du, kweli Mwana. Unaonekana mtoto mzuri eh? Nini tena jamani? Na hapo umekaa, lakini naona shepu yako. Ukisimama je? Si ndo nitazimia mimi jamani? Wala hayo macho yako tu yanakudanganya. Mimi wa kawaida sana. Ah, kawaida wapi bwana? Ngoja sasa. Tutaona. Najua utasimama tu. Mudi, una vituko sana. Mudi alikuwa mchangamfu sana. Mwana akajikuta na enjoy safari yake. Kijana alikuwa na kisima cha story. Basi binti akawa anaenjoy sana kampani yake. Mudi naye kuona mtoto anaelewa stori zake, si akaomba namba. Binti wala hakuwa na hiana. Namba tu. Akapewa namba wakabadilishana. Basi lilifika Morogoro. Mwana akawa hataki kushuka kwenda kuchimba dawa na kupasha tumbo kidogo. Mudi akalazimisha mpaka wakaenda wote. Hapo ndio akajisafisha kwa utabiri wake. Nyama nyama za mwana Hawa zilimvutia sana. Binti alikuwa amejaza na kajazia haswa, tena nyama zenye mpangilio maalum. Si nilisema mimi, ona sasa. Da! Mudi bwana, mi nitaona aibu sasa. Wewe ulikuwa mbishi, cheki mshepu huo mama. 50 50 100 50 50 100. Mudi, mi sitembei sasa. Kampani ya Mudi ilimpa raha sana Mwana. Akajikuta anafurahia uwepo wa kijana yule mcheshi mwenye macho ya kuziona fursa hata zilizofichwa ndani ya baibui. Basi wakachukua chipsi kuku na soda pale Morogoro. Kijana Mudi akajiongeza, akalipia, mambo yakawa safi. Safari iliendelea mpaka wanakuja kuingia Dar ni usiku tayari. Muda wa saa 4 hivi. Muda huo Mudi akamganda Mwana, na Mwana naye kwani ananoma basi. Lengo lake lilikuwa ni kumaliza wanaume wote wenye tamaa. Na Mudi alishajiweka katika fungu hilo. Sasa anamwachaje? Kwa hiyo Mwana, hapa unaelekea wapi? Mi naenda zangu Mbezi kwa shoga yangu. Sasa Mwana, jamani, si ungefanya tu ukaenda kesho. Kwa nini? Kwa nini kesho sasa? Ah, bwana we mtu mzima. Mudi, umenitongoza leo na unataka kunikula jamani leo, we kaka. Ah, kwani shida iko wapi bwana? We huoni shida hapo? Haipo shida hapo. Yaani unataka unipeleke wapi? Loji. Haya twende. Oh, haya. Mudi hakutaka kuamini kama kweli anaenda kujipigia mali safi. Mwana alimvutia mno. Kijana akaulizia loji nzuri maeneo yale, akapelekwa chapu. Mwana alisimama pembeni ya Mudi. Akaandikisha majina kisha akapewa chumba namba 11. Walizama ndani, Mudi akiwa haamini kama kweli Mwana amekubali kirahisi vile. Maskini hakujua kwamba anaenda kufungua listi ya marehemu watarajiwa, listi ya watu wanaoenda kuishi kwa matumaini. Mwana akajilaza kitandani huku anashusha pumzi nzito sana. Mudi akampandia kwa juu, akamlalia kifuani. Niache basi walau nikaoge baby, nimechoka mno, alisema kwa sauti ya huba, sauti ambayo hakuwahi kuongea kabla. Basi tukaoge wote baby. Aku, unichungulie. Jamani, mi nitafumba macho. Aku, staki mie. Ila we kaka jamani, unajua siamini kama una dawa vile yani. Kwa nini?
Sijawahi kumkubalia mtu kirahisi hivi. Ni bahati yangu tu. Si utaniona malaya jamani? Hamna, hii mbona kawaida hii. Mwana alivunga kuwa yale sio mambo yake. Kumbe nyuma ya pazia ni mchafu kuliko jalala. Alishapita na watu kibao, tena mpaka kujiuza na kujipanga barabarani kabisa. Mwana akainuka na kufungua begi lake. Akatoa kanga yake nyepesi. Hakutaka kutumia taulo ya gesti sababu hayanaga wenyewe. Fumba macho basi, alisema, akaigiza kuwa na aibu. Kumbe ni gumegume haswa. Mudi akajifanya kufumba macho. Muda huo bakora imekaza balaa. Uchu mkali wa ngono ulimshika. Mwana akaanza kuvua nguo zake. Mudi akafumbua macho na kuona umbo la mwana. Akashindwa kuvumilia. Akasimama na kumshika kwa nyuma akamkumbatia. Jamani, niache bwana. Nimeshindwa kuvumilia. Nilikwambia ufumbe macho lakini nilifumba, ila bado nikawa na kuona. Kaongo haka. Kweli. Mkono wa Mudi ikakosa utu na utulivu. Akaanza kudhurula huku na kule. Mwana akajikuta analegea. Alikuwa na muwasho wa mwendo kasi. Hakuwa amekutana na mwanaume kwa muda mrefu sana. Hali ile ilimfanya awe na nyege zilizopindukia. Oh, Mudi wewe. Jamani Mudi. Mudi hakuelewa somo. Alikuwa anatembea mwili mzima wa mwana Hawa. Hapo mwana akaumisi mkono, lakini haikuwa busara kukunwa akiwa ametoka kwenye safari ya muda mrefu. Baby, basi ngoja nikakuoshee. Nipe hivyo hivyo. No baby bwana. Hali ilikuwa tete kwa Mudi. Umbo la mwana lilimvutia kupita kawaida. Hakuonekana kabisa kama mwanamke aliyetoka kuzaa. Mwana alikuwa mbichi balaa. Bado alikuwa wa moto haswa. Mwana akaingia bafuni akiwa mtupu. Mudi naye akazama huko huko. Wakaanza kuogeshana kwa mahaba. Hisia zikawa juu sana. Mudi akajikuta anataka kumaliza mechi huko huko, ila mwana akakataa. No baby, tukafanyie kitandani. Nipe hata moja basi huko. Si unaona hali yangu ilivyokuwa mbaya mami. Mwana alishusha macho. Akaiona bakora imevimba haswa, imesimama, imekaza, inaangalia juu. We kaka, lote hili, alisema huku anaipapasa kama anaichukua vile. Akaimwagia maji na kuanza kuiosha taratibu. Mudi akafumba macho na kujikuta katika wakati mgumu sana. Oh, ah. Vipi baba? Utamu mami. Usimwage sasa, na wakati nimemisi mbegu mimi. Mwana alimvuta kijana akasogea. Walidendeka kwa muda mrefu huku akipapasana, maji yakiwa yanamwagika. Mwana akalegea, lakini hakuwa tayari kuliwa bafuni. Akamshika mkono kijana wakarudi chumbani. Muda huo kamsafisha kila kitu. Mudi akamlaza mwana chali, kisha akaanza kuzunguka naye upya. Hapo mwana hakutaka kukubali. Tayari wadudu walishaamka. Ikulu imemwaga utelezi wa kutosha. Baby bwana, njoo ufanye, mi tayari. Mudi akapitisha mkono kupima oili, akakuta imejaa. Akavuta begi lake, sijui alikuwa anatoa nini. Mwana akaangalia kwa makini. Oho, Mudi alitoa kondom. Mwana akakunja sura. Hakutaka kabisa lile jambo litokee. Ni kama Mudi ilikata ghafla. Mudi akachana ili avae, lakini mwana aliidaka na kuitupilia mbali. Mudi, nini lakini? Tutumie kinga. Bwana we, mimi zinaniumizaga. Sitaki kutumia kondom. Mudi akavutwa, akanyonywa vichuchu. Mwenyewe akaishika bakora na kuipeleka pangoni. Kumkosa binti yule sababu tu amekataa kuvaa kondom ni kitu ambacho hakuna mwanaume angeweza. Kama unabisha sema su. Mudi akaipapasa bakora kwa juu, akaichapachapa kuvuta zaidi hisia za mwana. Hapo akawa amemkumbusha mbali mwana Hawa, akamkumbuka Po. Oh baby, weka bwana, taratibu. Kuna kahali fulani hivi alikasikia. Maana hapo Mudi naye ana mtambo kweli kweli, na Mwana alikuwa hajaseksi muda mrefu, kwa hiyo kuna namna alisikia. Mudi, unaniua we kaka. Mudi, umeweka yote. We Mudi. Mudi alikuwa mtaalamu wa kutwanga na kupepeta. Akawa anajilia mali safi kwa raha zake. Mwana akapelekewa moto wa gesi. Akienda kulia imo, kushoto imo, katikati imo, ubavuni imo. Mudi aliongeza kasi na kusukuma kiuno. Basi Mwana utamu ukamzidia, akamkumbatia kwa nguvu na kuvunja dafu lake la kwanza. Mudi kwani alipoa sasa. Aliendelea na shughuli kama kawaida. Alikuwa mwanaume wa shoka kweli kweli. Alisimamia show kibabe sana. Staili zilibadilishwa hadi zikaisha zote, zikaingia staili mpya za uchumi wa kati. Halafu kuna ile kiboko yao inaitwa kifurushi cha mwezi. Mwana alikamatika haswa. Alipelekewa moto hadi ikafika hatua iliyokata utelezi. Hapo wakaanza kusuguana na kuchubuana. Mudi akajua anakomesha, kumbe anajikomesha mwenyewe. Mwana akawa anatia huruma usoni, kumbe moyoni alishahesabu kuwa yule ndio wa kwanza kuondoka na ngoma. Wakasaidizane kupiga huko mtaani na kumeza vidonge. Mechi iliisha, Mudi akiwa hoi bao 3, huku Mwana akiwa na bao zake 5. Hapo akawa anajisikia nafuu. We Mudi wewe, una mambo kweli kweli. Kwa nini baby? Umenipelekea sana moto. Mudi alisimama akaanza kuvaa nguo zake. Mwana akajiuliza, kuna nini? Vipi, mbona unavaa? Naenda kununua chakula. Jamani, ndo navaa viatu. Santa vaa nini baby? Haya. Mudi alivaa nguo zake. Uzuri yeye hakuwa na begi. Akatoka eti anaenda kutafuta chakula. Mwana akasubiri lisaa lizima, akajikuta anacheka tu. Kwa hiyo amejifanya mjanja, amenikimbia gesti. Haya baba, nenda kahangaike nalo. Mimi limenichosha tu mwaya. Mwana alijisikia vibaya sana kuachwa gesti kwa staili kama ile. Akajikuta anawachukia zaidi wanaume. Mudi hakumwachia hata senti maskini. Hivi siwezi kupata chimbo nikamalize hawa viumbe mimi. Mudi alisababisha Mwana awaze kuanza kazi siku ile ile. Kwanza bado alijisikia kuwashwa, alihitaji mkunaji. Akafungua begi lake na kutoa kimini chake. Alikivaa ndani, hakuvaa nguo ya ndani. Muda huo inaelekea saa 7 usiku. Mwana juu akavaa kitenge na kutoka nje. Alikutana na bodaboda akamuuliza, "Samahani, hivi maeneo haya wadada wanajiuzia wapi?" Kujiuza? Aliuliza yule bodaboda kwa mshangao. Akabaki anamwangalia mdada mzuri kama yule, halafu anaulizia magenge ya makahaba. Niambie basi, kwani wewe unauza? Boda aliweka tamaa, lakini Mwana akamtolea nje. No, naenda kumwangalia mdogo wangu, nasikia anapatikana maeneo ya huku. Kaacha shule, kwa hiyo nataka nijue alipo, nimkamate arudi shule. Oho, pole sana. Basi panda nikupeleke. Mwana alikalia chuma, akapelekwa huko kwenye viwanja vya makahaba. Boda akamshusha na kumwacha hapo. Mwana alifika machinjioni. Pale aliwakuta dada wengine wamejipanga wanauza utamu. Aliyasoma mazingira akaona wateja wengi sana pale, biashara ilikuwepo. Asingeweza kwenda kujiuza bila kuongea na wenyeji. Akasogea na kumvuta mdada mmoja pembeni. Samahani shoga yangu, mimi nataka kazi. Unataka kazi? Aliuliza yule dada kwa mshangao. Ndiyo, yani namaanisha mimi nataka kujiuza. Oh, ushawahi kufanya? Ndiyo. Basi, taratibu nazijua. Hapa mimi nina chumba changu. Kwa hiyo utatumia chumba changu ila utanilipa 10,000. Halafu hamna kukawia humo. Najua unajua, hii ni biashara sio starehe. Sio uingie humo halafu ukae. Sawa? Sawa. He, wewe. Kuna mdada alishtuka kumwona Mwana. Na yeye alipomuona alishtuka. Walikumbatiana kwa furaha. Tamali, Mwana Hawa, ni wewe? Ni mimi shoga yangu. Aisee, ulipotelea wapi? Maana ghafla tu Sijakuona tena. Nilienda nyumbani kujifungua shoga. Kumbe walikujaza. Wanachelewa basi hawa viumbe. Usiniambie hujui baba. Namjulia wapi shoga yangu? Yupo kwa mama huko analelewa. Kwa hiyo umerudi rasmi sasa? Bwana, nimerudi nitafute hela. Unajua nishakuwa mama, mtoto ananitegemea. Ah, kweli shoga yangu. Sema umekuwa mtamu. Ah, hadi nakutamani. Ah, umeanza mambo yako. Kwani umesahau na wewe? Aku, mi kusagwa staki sasa hivi. Kwanza afadhali nimekuona. Mi hapa sina chumba, sina kila kitu na nataka hela. Usiwaze, huko na Tamali hapa. Njoo nikuonyeshe chumba. Tamali alimchukua hadi kwenye chumba ambacho nakitumia yeye. Akamwambia atumie hicho chumba bure kabisa. Akamwambia atumie iko chumba bure kabisa. Shoga, we walete hapa. Ninavyokuaminia wewe, usikute ukanipa hata mimi ndugu yangu. Ah, hebu vua hiyo kanga bana na wewe. Tamali akaivuta kanga, akaliona shepu la mwana. Umekuwa mtamu. We kafanye kazi bwana. Ila najua nitakukula tu. Aku. Mwana akaingia kazini sasa rasmi. Akapata mteja wa kwanza na wa pili. Wakafika 15. Na hapo ameanza kazi saa 4 usiku. Na hapo ameanza kazi saa 8 usiku. Kati ya hao wateja 15, watano waligoma kuvaa kinga. Na mwana hakuwa kazia. Akawaambia waongeze pesa awape kavukavu. Wenyewe wakajiona wamepata, kumbe mwana kaisha na anawamaliza taratibu. Alikuwa na hasira na uchungu mkubwa sana. Hasira za kushindwa kumnyonyesha mtoto wake maziwa ya mama sababu tu ameathirika. Wanaume 15 walitosha kumpatia 190,000. Mwana akawa ameingiza pesa ndefu, lakini alichoka sana. Safari ukijumlisha kupelekewa moto, du. Saa 11 inaenda saa 12 ndipo mwana akarudi hotelini huku anatabasamu. Pesa alikuwa nazo, lakini pia nia yake ilifanikiwa siku ya kwanza tu, akawa ameondoka na wanaume 6. Na bado maji mtaita mma yani. Si mnajifanya nyinyi mnatamaa nyie. Nitawaua na nitawaua tena. Shens kabisa. Tukirejea kwa kina Po. Po na Bernard katikati ya jiji la Ufaransa, wote walikuwa wanapigania ndoto zao za kuwa wachezaji wakubwa sana katika ulimwengu wa soka. Wazazi tayari walikuwa wameshakubali watoto wao waitumikie Ufaransa, waliobaki waliokuwa wao tu kukubali. Po ndio alionekana kupinga sana lile swala, lakini Bernard akawa na legalega. Uwezo wao mkubwa ndio uliowafanya waingie rasmi kwenye timu ya wakubwa ya PSG. Majina yao yakaanza kuvuma taratibu. Wakaanza kuitawala ligi kuu ya Ufaransa kwa kufunga mabao na kufanya mambo ya kushangaza kwenye kila mechi. Siku moja Po akiwa zake anacheza game, mara Bernard akaingia, uso wake ulionyesha kuna kitu anataka kusema. Vipi Father Bernard? Acha ukuda bwana, hilo jina silipendi. Lakini si jina lako bwana. Anyway, inaonekana una kitu cha kusema. Ya, nacho. Okay, niambie. Nimeamua kuitumikia Ufaransa. Po alitumbua macho balaa. Benax tayari ameshaukana uraia wa Tanzania na kuchukua wa Ufaransa. Mzee baba, lakini unazingua sasa. Unawezaje kufanya hivi? Po, nahitaji makombe, nahitaji kuvuma zaidi. Lakini tunayo nafasi ya kuipambania nchi yetu ikaingia kwenye ramani ya soka. Siwezi, na hata wewe sikushauri. Bernard aliondoka na kumwacha Po katika wakati mgumu sana. Alibaki njia panda akiwaza itakuwaje. Bado hakujua afuate lipi, amfuate rafiki yake au afanye maamuzi yake. Baada ya kuwaza sana, akaamua kumpigia simu mama yake. Mama, niambie mwanangu. Mama, mi sielewi. Najikuta niko peke yangu, nisaidie mama. Kuna nini kinakusumbua tena jamani? Mama, mi nichezee timu gani mama? Mbona sielewi? Ni Ufaransa au Tanzania? Mwanangu, mwisho wa siku hiyo ni hatima ya maisha yako. Hakuna mtu anaweza kukuamlia. Hata mimi siwezi. Fikiria na amua kilicho bora, ili siku moja ama ujisifie au ujilaumu kwa maamuzi yako mwenyewe. Mama, lakini naipenda Tanzania. Basi unajua cha kufanya tayari.
Paul alikuwa anapigiwa simu nyingi sana, simu kutoka Ufaransa na Tanzania. Siku moja baada ya mechi aliyoifanya vizuri na kufunga mabao mawili, alipigiwa simu na namba kutoka Tanzania. Hello? Yes. Paul. Yes, nani? Rais wako hapa. Raisi? Ndiyo, rais anayeongoza nchi yako ikiwemo wewe. Relax Paul. Okay, Mr. President. Najua unajua madhumuni ya simu yangu Bwana Paul. Hapana. Ni kuhusu timu ya taifa. Naomba urudi nyumbani, usimfuate Bernard. Simu ya rais ilimwacha na maswali mengi sana Paul. Ni wachezaji wachache sana huichagua Afrika, haswa linapokuja swala la nchi kubwa kuwahitaji wachezaji upande wao. Paul bado alihitaji utulivu sana wa kiakili. Alihitaji kutimiza malengo yake ya kuwa mchezaji bora kuwahi kutokea. Siku, wiki, mwezi ulikatika bila Paul kusema chochote. Muda huo Bernard amepewa tenda na wazungu kumbembeleza mwenzake aweze kukubali kuichezea Ufaransa. Mwanangu, huku ni rahisi kutoboa. Bernard, hivi unawezaje kuikataa ardhi yako iliyozaliwa, ardhi iliyokulea na kukufanya ulivyo sasa? Mimi nakosa huo ujasiri ndugu yangu. Maamuzi utakayochukua ndio yataamua wewe uwe nani katika hii dunia. Huwezi kuwa mchezaji bora hapa duniani kama utakuwa unachezea Tanzania. Hakuna mtu atakuzingatia, hasa wazungu. Wanapenda sifa ziende kwao. Nitafikiria. Siku moja Paul akitoka zake mazoezini akapigiwa simu na kocha wa timu ya taifa. Siku hiyo ndiyo akajua taifa linamhitaji kiasi gani. Aliongea na kocha ambaye alimpa mipango iliyomvutia sana. Baada ya hapo akapigiwa simu na rais wa TFF, naye alimuomba sana atakapofanya maamuzi aichague ardhi ya nyumbani. Moyo unapenda unapothaminika zaidi, unapoheshimika zaidi. Paul akaamua kufanya maamuzi magumu. Kocha akamuita kwenye kikosi chake. Aliitwa lakini hakujibu kitu. Yaani wachezaji wenzake wote wakaingia kambini kujiandaa na majukumu ya timu ya taifa. Ilipobaki siku moja wakipige, ndipo Paul akasema amekubali kujiunga na timu ya taifa. Huwezi amini, Paul alikubali tu, haikujalisha kama amechelewa ama la. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akamkodishia ndege binafsi kutoka Ufaransa mpaka Tanzania. Ulikuwa mchezo muhimu sana wa kufuzu kucheza AFCON. Tanzania ilihitaji alama 3 kuweza kusonga mbele, la sivyo ilikuwa inatoka Sudani kuchukua nafasi yake. Kuna namna uongozi wa PSG ulichukizwa na maamuzi yake, lakini mchezaji alishaamua hatima yake. Walimruhusu kuondoka na kufika Tanzania salama. Hakuamini macho yake. Kumbe wa Tanzania wanamchukulia kwa ukubwa kuliko kawaida. Paul alikuta watu wengi sana wanamsubiri airport wakiwa wamevaa jezi zenye jina lake. Upendo ule asingeupata kwa wazungu ambako kijana Bernard aliamua kukimbilia. Alifurahia sana namna alivyopokelewa, shangwe kuanzia airport mpaka kwenye hoteli aliyofikia. Hoteli ya nyota 5 kwenye chumba cha gharama sana. Kuna namna Paul alitabasamu, akaiangalia miguu yake akasema, "E Mungu, nisaidie miguu yangu. Najua itaniheshimisha zaidi ya sasa." Kesho yake asubuhi Paul alichukuliwa na msafara wa magari hadi ilipo kambi ya timu ya taifa. Kumbuka hapo jioni ndipo mechi inapigwa. Kwa hiyo hakupata hata muda wa kufanya mazoezi na wenzake. Ila anachoamini ilikuwa ni miguu yake iko tayari kwa lolote. Wachezaji walimpokea kwa upendo mkubwa sana. Kijana aliheshimika mno kuliko alivyofikiria. Paul, hujafanya mazoezi na wenzako, ila naamini kwamba kuna kitu unaweza kukiongeza kwenye kikosi changu. Sawa kocha. Jioni ya leo utacheza, ila nafikiri ni busara ukianzia benchi. Hakuna shaka. Nidhamu ndio kitu alikizingatia sana Paul. Hakutaka kubishana na kocha. Aliheshimu maamuzi yake. Kweli jioni kijana akaanzishwa benchi. Wachambuzi na mashabiki wakajawa na jazba sana. Walitaka kumwona Paul akiyafanya walioyazoea kuyaona anayoyafanya Ulaya. Mechi ikaanza rasmi. Paul alisugua benchi. Macho yake yalikuwa anausoma mchezo na kuwasoma wachezaji wa Misri jinsi walivyo machachari, lakini pia aligundua udhaifu katika safu ya ulinzi. Mabeki walikuwa wazuri lakini hawana kasi.
Po alitabasamu tu. Goli la kwanza likaingia. Misri anaongoza. Watanzania wakawa na tumaini kidogo. Ile kipindi cha kwanza kinaenda kuisha, Misri wakaingia kambani tena kupitia kwa mshambuliaji wake hatari sana anayechezea Bayern Munich. Hapo Watanzania walikosa nguvu tena. Tukaenda mapumziko tukiwa nyuma kwa goli 2 na Taifa Stars inahitaji pointi 3 muhimu kufuzu AFCON. Tukirejea upande wa Mwana. Mwana alikuwa kwenye harakati zake za kumaliza wanaume wenye tamaa. Ugonjwa aliokuwa nao aliufanya siri kubwa sana. Shoga yake Tamali akamchukua na kwenda kuishi naye kwake maeneo ya Tabata. Aliamua kumstiri shoga yake wa zamani bila kujua shoga yake sasa atafuti pesa tu, bali anazitaka na roho za watu. Shoga, nimekuweka status, kuna danga langu hilo limekuulizia, alisema Tamali baada ya kumposti Mwana. Oh jamani, shwa kaisha huyo, mwambie aandae kibunda. Nimwambie shingapi? Ah, bei si unazijua shoga yangu? Ah, mtajie bei za VIP bwana. Laki au? Ya, inatosha hiyo. Anaendaga na buza huyo. We, kama hivyo mwambie 200,000 shoga yangu. Hana noma huyu mwana. Poa, nikaoge au? We jiandae tu. Mwana alitabasamu, akaingia bafuni huku Tamali na yeye akapanda dau. Badala ya 200,000 akasema 300,000. Bosi hakuwa na shaka, aliutaka utamu kwa gharama yoyote ile. Picha ya Mwana ilimchanganya ubongo. Shogali, sasa sikia, mimi nimemwambia 300,000, kwa hiyo atakupa 300,000, lakini laki ya kwangu. Imeisha hiyo shoga yangu, ila tu alipia usafiri. Huyu anaga noma hata kidogo ndugu yangu, namjua kabisa. Mwana alijiweka sawa. Kuna namna ya kwenda konana na danga la dau mkubwa na hawa walala hoi wa buku 5 5. Alikaa kwenye dressing table, Mwana akajipamba akapambika. Hiyo nguo aliyoichagua kuvaa ni nguo ambayo hawezi kupanda bodaboda. Alivaa nguo kama ambayo akitoka mlangoni anatakiwa aingie kwenye bajaji na bajaji ifunikwe watu wasimuone. Shoga, namchiki dereva wangu wa bajaji hapa. Sawa, mimi niko tayari. Jifukizie na ubani ndugu yangu. Uko wapi bwana we binti wa Kitanga? Ah, hebu nipe vitu hivyo, mimi nakuaminia sana. Tamali alitaka kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Alishughulikia sababu alijua na yeye ana laki yake moja hapo. Mwana akafunikwa shuka na kufukizwa marashi ya pwani. Alitoka ameiva kiasi kwamba ukipishana naye lazima ugeuze shingo tu. Bajaji ikafika, Mwana akabeba kimkoba chake kilichojaa kondomu na vitu vingine vya kujipamba baada ya show. Kazi njema shoga yangu. Ah, kazi njema wapi bibi we? Mi nawaza tu uko Buza, maana sijaenda muda mrefu. We nenda tu shoga yangu, maana we sio bikra kusema ndio mara yako ya kwanza. Haya, nikishindwa nitakuita uje unisaidie. Hajataka threesome sasa, angetaka mbona tungemaliza tu chap. Ah, we cheka, unadhani mazuri eh? Haya bwana. Mwana alijipakia kwenye bajaji. Bajaji ikafunikwa, waliofanikiwa kumwona wakati anatoka ndani walitikisa tu kichwa, maana shepu lake lilivyo na nguo aliyokuwa ameivaa ni balaa. Kwenye bajaji kigauni chake kikawa kinapanda juu, ina maana hata chupi ikawa inaonekana. Safari ikaendelea mpaka Mbezi Beach. Bahati nzuri alikuwa anaenda kwa danga, sio hoteli, na bajaji anapajua, sababu alishampeleka hapo Tamali kupelekewa moto mara kadhaa. Alifika getini akapiga honi, geti likafunguliwa. Waliingia ndani. Hapo Mwana alishuka na kujionea mjengo wa kifahari. Huyu Tamali naye fala tu, si angesema hata 500,000 jamani. Eh, huyu angetoa kabisa huyu, alijisemea baada ya kukutana na mjengo mkali wa maana. Bajaji iliishia hapo, akapewa ujira wake na kupewa masharti ya msubiri mpaka amalize kukunjwa. Pesa iliongea, maana 60,000 sio mchezo. Akapaki bajaji na kulala humo humo ndani. Mwali akazama mjengoni kwa hatua za kichokozi, walinzi wakigeuza shingo kuangalia nyama zinavyotetemeka. Ndani ya sebule akamkuta sponsor akiwa ndani ya pensi fupi, juu hajavaa kitu, alikuwa na kitambi cha wastani. Sponsor mwenyewe alikodoa macho balaa. Uzuri wa Mwana ulikuwa zaidi ya picha na video alizotumiwa.
Vipi baba, mbona unanishangaa tu? Nikumbatie basi. Oh, halafu kweli. Mwana alimsimamisha sponsor, walikumbatiana hapo hapo. Akapenyeza mkono kwenye pensi na kumkuta mzee Utamu amesimama tayari. Mwana alikuwa wa moto balaa, yani hakutaka hata kusubiri, kila kitu kilienda fasta fasta. Sponsor akabaki anashangaa tu. Si ndio umeniitia kazi hii baba? Ndio. Basi acha nifanye kazi yangu. Au vipi? Sawa. Mwana akamsukuma sponsor akaangukia kwenye sofa zenye spring na fiber. Kama huzijui tafuta hela kwanza. Kigauni chake kikapanda juu na kuiona chupi ya kamba kamba. Chupi yenyewe imekaa kimahaba mahaba tu. Alipiga magoti chini na kumtoa mzee kipara nje. Akamthamini kisha akamtamania sponsor. Masponsa wanakuaga na kombola dogo. We hili kombola umelitoa wapi baba? Ah, mbona dogo hilo? Ah, we. Hili liweke taratibu, utanichana bwana, sawa? Mwali alishika maiki na kuanza kuimba nyimbo za Kizaire, nyimbo ambazo wanapenda watu waliotafuta maisha tayari wanatumia pesa zao. Hakuna tajiri anacheza mapiano bwana. Tajiri anataka kucheza asitoe jasho. Ndio maana wanapenda sana rumba na zuku. Jinsi maiki ilishikwa na jinsi mwimbaji aliimba, alionyesha kabisa ni mzoefu haswa. Sponsor alijikuta anatetemeka si kidogo. Yalimfika shingoni, akavunja dafu mdomoni mwa mwana. Mwali akalimeza na hapo hapo akamshika mkono. Bafuni wapi nikakuogeshe la Azizi? Kwa hiyo pesa au? Usiogope, mimi natoa huduma uridhike mchumba. Ah, kweli we noma. Sponsor akaongoza safari mpaka bafu lilipo. Huko aliogeshwa, akaguswaguswa, bakora ikasimama tena. Hapo ndipo ikaanza mechi isiyo na refa. Sponsor akazidiwa na tamaa, nyama nyingi za mwana zikamfanya asitamani kuingia na viatu, akazama pekupeku. Mechi kali ikaanzia bafuni, kisha ikahamia chumbani. Sebene si sebene, malimba si malimba. Mwana alijua kunyumbulika na kugawa utamu kwa viwango vya juu vya kimataifa kabisa. Tukirejea upande wa kina Po kule kwenye mechi. Mechi ilianza kipindi cha pili. Kocha akaona isiwe tabu, maana mashabiki walikuwa wanalitaja jina la Po muda wote. Akachagua kuondoka na wengi, akamtoa mshambuliaji namba 9 tishio na kumuingiza Po ambaye ilikuwa mara ya kwanza kuichezea Taifa Stars. Mungu ilinde miguu yangu. Hiyo ndio sala yake, kisha akazama ndani. Dakika ya 3 tu tangu aingie Po, akapokea pasi maridadi ya Upendo. Akatizama mbele na kuona mabeki watatu wanamtazama. Hesabu zake akaziweka sawa. Wa kwanza akaja vibaya akapigwa tobo. Wale wawili si alishasoma hawana mbio. Akaupiga mpira mrefu, akachomoka kama mshale. Mabeki wakaona lile bao, wakachagua uamuzi mgumu wa kumkwatua kwa nyuma ili aanguke. Refa akapuliza filimbi na kutoa kadi ya njano. Faulo ikatengwa mita chache kutoka kwenye goli. Po alisimama huku anachechemea, akachukua mpira na kuutenga. Taifa zima lilikuwa linamwangalia yeye atafanya nini kwenye mpira ule wa kutenga. Alishafanya mabalaa kibao ya mpira kama ule tangu akiwa shuleni. Ni mbaya sana linapokuja swala la faulo. Po akautenga mpira chini, akarudi nyuma hatua chache na kutanua miguu kama Cristiano Ronaldo. Akavuta pumzi ndefu na kuishusha. Mashabiki waliofurika uwanjani wakapunguza kelele kwanza. Wote walitaka kuona mwamba atafanya nini. Waliokuwa kwenye banda umiza nao presha ilikuwa juu. Refa akapuliza filimbi kumaanisha sasa mpira upigwe. Po akabana pumzi zake, akahesabu hatua chache na kuupiga mpira ulioenda moja kwa moja kwenye kona ngumu sana kwa magolikipa. Maeneo kama yale ni Manuel pekee ndio anaweza kujaribu kutoa sadaka nyonga yake. Watangazaji wakalipuka, mashabiki nao wakalipuka, wakashangilia kwa nguvu, mpira ukitikisa nyavu na kufanya ubao usomeke 2-1. Kijana wala hakuwa na haraka ya kushangilia. Matokeo yakiisha vile Tanzania haijafuzu bado. Akakimbilia nyavuni na kuchukua mpira, akarudi na kuweka kati.
Wachezaji wenzake wakamfuata kumpongeza, akawaambia, bado jamani, kazeni, hawa wanafungika mbona? Morali ya timu iliamka rasmi. Misri wakaanza kujilinda, maana huyo Po alileta uhai ndani ya kikosi. Taifa Stars ikashambulia kama nyuki. Dakika 20 mpira kuisha, Po alipokea mpira akiwa nje ya 18. Akamwangalia golikipa, aliachia shuti kali sana. Golikipa akaenda, lakini wapi? Mpira ukajaa wavuni. Go! Watu walishangilia kwa nguvu sana. Po kama kawaida huwa hashangilii wakati kama ule. Akaenda wavuni na kuokota mpira, wakapiana tano, mpira ukaanza. Sasa hapo Misri akili ikawakaa sawa. Wakajua sasa wanapambana na mtu hatari sana uwanjani. Po akapewa ulinzi mkali. Kila akipokea mpira anabanwa na watu zaidi ya wanne. Shughuli ikawa nzito kwake. Dakika nazo zikayoyoma. Ikaingia dakika 90. Zikaongezwa dakika 5. Hapo ndio Po alirukwa na wazimu. Ilikuwa ni lazima afanye kila linalowezekana lipatikane goli litakalowapeleka kwenye michuano ya AFCON. Po alipokea mpira ndani ya 18. Hapo akamwangalia golikipa, akachagua kona nzuri, lakini kabla hajapiga akapitiwa yeye na mpira, akajikuta yupo chini. Refa akapeta. Wachezaji wakamzonga kuomba penati, lakini hawakupewa. Po alichukia sana. Kwa uelewa wake alijua kabisa ili ni penati. Basi akainuka huku anachechemea. Muda huo zimebaki dakika 2, akarudi hadi katikati ya uwanja. Po akaupokea mpira. Hapo akarukwa na wazimu. Po akaanza kuhesabu mmoja baada ya mwingine kwa kasi na ufundi wa ajabu. Huwezi kuamini, aliwapiga chenga watu wote wakabaki nyuma. Yeye alikutana na kipa ana kwa ana. Hapo hakuwa na la ziada, akachambua na kupiga mpira. Lakini wakati huo huo beki katili wa Misri alimkwatua akapaa juu. Alipotua akawa amezimia. Madaktari, madaktari! Hicho ndicho kilichosikika, na baada ya hapo hakuelewa nini kiliendelea. Tukirejea kwa upande wake Mwana. Mwana katika harakati zake za udangaji alikuwa bize kuhakikisha anatoa huduma nzuri itakayomfanya jamaa amuite tena. Show ikapigwa sana, watu wakaenda Buza na kurudi, na wakaenda tena. Hapo ndipo sponsor akanyanyua mikono yake na kusema inatosha. Unaitwa nani vile? Sponsor akauliza jina. Muda huo anapapaswa kitambi na mikono laini ya mrembo Mwana. Naitwa Baby Hawa. Nyie nyie. Mwana akajiita kizungu. Dunia hii? Okay Baby Hawa, nimependa sana huduma yako. Umeridhika kweli? Sana. Sema kama bado nikuongezee cha mwisho buzi langu. Labda nimwage ubongo sasa. Nina uhakika kwamba mbegu zimeisha. Una vituko wewe? Sio vituko. Kwa hii huduma na kuongeza laki kudadadeki 400,000 kabisa, na nitakuita tena. Wow, asante sana danga langu jamani. Sema uchukue namba yangu, huo unanicheki mimi mwenyewe. Unasema tu kama tunaenda Buza au Mbagala. Usiwaze. Sponsor alimaanisha kweli kila alichokisema. Akavuta draw na kutoa pesa nyingi, akamhesabia 400,000 pamoja na 60,000 ya bajaji. Kuna watu wana pesa bwana, na hawajui wazipeleke wapi. Mwana alimkumbatia danga lake na kutoa shukrani nyingi sana. Akaingia bafuni akaoga na kuaga ili aondoke. Vipi, si ungekaa kidogo? Maokoto baba, kuna mtu kashaweka bukini huko. Ah, haya, sema usimpe kama mimi bwana. Usijali, we nimekupa huduma ya VIP. Au sio? Sema nitakumisi sana. Nitamisi sana vitu vyako. Ukimisi namba zangu unazo, niko available. Mwana alitoka kwa mwendo wa madaha makusudi, huku akitingisha tako lake na kumfanya sponsor atumbue macho asiamini kama amekula mali safi kama ile. Maskini hakujua kumbe ameinunua ngoma kwa 500,000 kasoro. Hatua zake ziliwachanganya walinzi, wakajikuta wanaweweseka tu. Binti aliumbwa kwa viwango vya juu sana. Mwana akajipakia kwenye bajaji. Kabla hawajaondoka, simu yake ikaita. Alikuwa ni shoga yake Tamali.
Vipi shoga, ushatoka hapo? Ya, ndio kwanza nimetoka sasa hivi. Sikia, usirudi home, pitia Kimara hapa, kuna danga limekuelewa kinyama. Wacha we. Tamali aliangusha dili lingine, kumaanisha ni pesa hiyo inaingia. Mwana akajiweka sawa hapo, ameweka 400,000 kibindoni, 300,000 zake na 100,000 ya Tamali. Niambie shoga yangu, shingapi kwanza? Shoga, we ni pisi ya viwango ujue. Mimi ni kutafutia danga, ujue ni kuanzia 200,000 kwenda juu. Kwa hiyo yangu 200,000. Ndiyo, atakupa 3, moja yangu. We fala kweli yani. Unaingiza 200,000 na umekalia makalio yako tu hapo. Mjini shule bibi we. Sema nini shoga yangu? Niambie. Tafuta madanga, tafuta madanga shoga yangu. Nataka ninunue renji. Malaya wote wajue mimi ndio mwalimu wao sasa. Wewe tulia shoga yangu. Hapa bado nakupa uaminifu. Bado sijakukutanisha na madanga yangu ya milioni yale. Tulia, kaa kwa kutulia shoga yangu. Haya shoga yangu. Poa, na kutumia namba hapa chapo. Hujasema sasa nataka huduma gani? Zote. Poa, tuma namba. Tamali alituma namba. Mwana akamcheki jamaa, wakachati na kutumia na location. Bajaji akaanza safari nyingine hapo hapo. Wakati huo ameshatia 60,000 kibindoni. Oya dereva, huyo anasema usafiri 40,000. Poa sister, twenzetu. Unanisubiri lakini. Sawa, haina shida. Bajaji hakuwa na noma, maana hapo anaenda kutengeneza laki nzima, kitu ambacho asingepata akiwa barabarani. Location ikafuatwa mpaka kwenye hoteli nzuri. Mwana akashuka na kuingia ndani, akimwacha bajaji anamsubiri kwa nje. Chumba namba 11. Bibi Hawa akasukuma mlango na kuzama ndani. Alikutana na kazee kalikotafuta pesa zamani. Sasa kana enjoy matunda ya watoto wazuri. Mwana alitabasamu tu, akamhurumia kile kizee, maana anaenda kumpa ugonjwa aliokwepa miaka mingi sana. Babu, na wewe unataka mambo? Nani babu wewe? Babua zako kwanza. Unacheka nini? Nishakupakia mkongo hapa. Babu bana, sasa utanifia kifuani wewe jamani. Tulia nikuonyeshe show mtoto mzuri. Babu, unakula wajukuu zako mwe. Alitania mwana huku anavua nguo zake. Ukahaba ni shughuli nzito. Alishatembea na wazee lakini kale kababu ni kazee zaidi. Maji ukishayavulia nguo lazima uyaoge. Mwana pesa alitaka, na desturi ya kahaba hachagui kambi. Popote anaenda. Hata uwe katoto, kama unampa hela wewe utapewa utamu tu. Kibabu kikainuka kikiwa uchi. Bakora yake ilikuwa kubwa lakini imesimama kwa kulegea legea. Umeumbika mtoto? Kwani babu hujawahi kula vitu kama hivi? Nishakula, sema wewe una balaa sana. Ah, babu, unanishika wapi huko? Chunguni. Unataka nini? Kudokoa nyama. Babu alikuwa wa moto balaa. Umri umeenda lakini yupo tu. Mwana hakujali kwamba ametoka kufanya nini. Alichojali ni kwamba aliosha alipomalizana na yule jamaa. Bas, hamu hata hazikuwepo kabisa. Yataka moyo sana kufanya seksi na kibabu kama kile. Mwana alijitahidi kukaweka mchezoni. Kababu kakaguswa, nako kakawa kanadeka. Eti nyie mapenzi? Ah, hapana. Babu, unataka nini kwani? Ninyonye, halafu uniite baby. Sawa babu. Sorry baby. Mwana akiwa kazini, nini linamzuia kufanya kazi yake? Alijua baada ya hapo anaondoka na 200,000 na moja ya Tamali. Mwana akashika bakora ya mzee na kuanza kuifanyia mchezo yake ya mahaba. Babu akabaki amekenua tu kwa utamu aliousikia. Baby, unataka nikaeje? We lala tu chali. Sisi wazee hatuna mambo mengi. Kondom, kondom ya nini mtoto mzuri kama wewe? Babu, kuna magonjwa. Ah, mi umri huu nasubiri kufa tu. Magonjwa waogope wanaotafuta maisha. Oh, haya, weka babu. Kazi kwako mpenzi. Weka lote nilisikie huku. Sawa?
Haya ndo maneno sasa. Tukirejea kwa upande wa kina Paul, kijana alizinduka na kujikuta yuko hospitali kwenye chumba chake peke yake. Haikumchukua sekunde mbili kujua yuko wapi, wala hakushtuka. Alichofanya ni kuvuta kumbukumbu na kujaribu kukumbuka alipokuwa. Maumivu ya kichwa yalimfanya ayafumbe macho na kukunja sura. Ghafla kumbukumbu zikarudi. Oh my God. Alijikuta anasema hayo maneno baada ya kukumbuka kilichotokea. Swali likawa, je, wamefuzu AFCON au ndio safari imeishia pale? Akiwa anawaza, mlango ukafunguliwa. Akaingia daktari na kumkuta akiwa amezinduka. Oh, Mr. Paul, unajisikiaje sasa? Ah, niko vizuri daktari. Vipi, tulishinda? Relax, relax kaka. Tuliza akili. Ulipatwa na mshtuko kidogo, ila utakuwa sawa. Daktari alifanya yake. Akampima kisha akafungua mlango. Pa! Akamwona baba na mama yake. Kama haitoshi, akashangaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaingia pia kumjulia hali. Rais alikuwa ameshika mpira mkononi. Alikuwa ameongozana na rais wa TFF. Alihisi faraja sana. Hakuwahi kuwaza kama ipo siku rais ataenda kumjulia hali akiwa anaumwa. Hakuwahi hata kuota kabisa. Paul, Mr. President. Ah, we ni jini, wewe ni hazina kwa taifa hili. Na kuambia, wewe ni mtu na nusu. Asante sana kwa kuipaisha bendera ya Tanzania. Tulishinda. Ukiwa na Paul huwezi kuwaza kushindwa. Japo alitaka kukuua, ila hawakuweza kuzuia mpira kwenda wavuni. Na huu ni mpira wako wa zawadi kwa hati triki ulioipiga. Paul alishindwa kujizuia. Akasimama kwa morali na kuanza kushangilia. Yes! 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 Walikumbatiana na rais, muda huo wazazi wake wapo pembeni. Akamkumbatia mama yake aliyekuwa na tabasamu huku machozi yanamtoka. Kisha alimkumbatia baba yake aliyemuuliza swali. We mpuzi, hiki kipaji umekitoa wapi? Ilikuwa ni zaidi ya furaha kwake kufunga mabao matatu na kuiwezesha Tanzania kuingia kwenye mashindano ya AFCON. Taarifa zile zilisambaa kote duniani. Kijana aliyekataa Ufaransa ameisaidia timu yake kufuzu. Zawadi nyingi wakamiminiwa wachezaji wa timu ya taifa ambao wote walisema anayestahili kupokea zawadi zote ni Paul, lakini Paul alikataa. Pesa zote za motisha wakagawana pasu kwa pasu, huku zake akienda kutoa misaada kwa vituo vya watoto yatima na wasiojiweza. Wakati yeye amefanya balaa huku na kuipaisha bendera ya Taifa Stars, huku nako kuna huyo mwamba naye wa kuitwa Bernard alikiwasha balaa na kufunga mabao mawili na kutoa pasi za mabao mbili. Ufaransa wakaondoka na ushindi mnono wa mabao matano, na Bernard kama alivyokuwa Paul ndio akaibuka man of the match. PSG walikuwa na vipaji viwili vya ajabu sana. Taarifa za kuzimia kwa Paul uwanjani ziliwafanya watume madaktari wao haraka nchini Tanzania, na baada ya kufanyiwa vipimo kijana alitakiwa kurudi haraka nchini Ufaransa, maana walikuwa na michezo ya ligi pamoja na michuano mingine mikubwa. Paul siku anaondoka, watu walimsindikiza hadi uwanja wa ndege, wakamwambia azime gari wasukume, na huo ndio ulikuwa upendo wa Watanzania. Walimlipa wema baada ya kuikacha Ufaransa na kuchagua nchi ambayo inajitafuta kisoka. Kijana akafika na kumkuta Bernard kambini, wakasalimiana na kupongezana, maana wote wamefanya kazi kubwa sana uwanjani. Ah, bado siamini kama umeichagua Tanzania, alisema Bernard. Hata nikifa nikafufuka bado nitaichagua Tanzania kaka. Okay, sawa, wacha tuone. Okay, Watanzania wanakupenda sana na wamenituma nikusalimie. Ah, mimi ni Mfaransa bwana. Ninapendwa sana huku. Oh, basi sawa. Kuna namna tu Paul alianza kufanyiwa figisu figisu. Akawa anakutana na ubaguzi wa rangi, mara kejeli na maneno mengi sana ya dharau. Yeye hakujali hayo. Alihakikisha tu kazi yake anaifanya vyema kabisa. Kila akiingia uwanjani anafunga na kutoa asisti. Hiyo kidogo ikawa inawanyamazisha japo si sana. Siku moja akiwa kwenye mitandao ya kijamii alipokea ujumbe kutoka kwa mchezaji wa Misri anayechezea timu ya Manchester United. Yule jamaa alikuwepo kwenye ile mechi ambayo Paul alikiwasha akapiga hat-trick.
We jamaa, tunakuhitaji kwenye kikosi chetu. Mchawi wewe. Njoo ufanye uchawi wako hapa bwana. Nahitaji sana kukuona ukiwa umevaa jezi ya Manchester. Ongea na kocha wako basi. Hata mimi nahitaji changamoto mpya bwana. Ah, tayari na aliniambia nikucheki. Basi ofa itafika mezani hivi karibuni. Naisubiri sana kwa hamu. Paul alijikuta anaichukia ligi ya Ufaransa sababu walimbagua sana. Halafu sasa wanambagua yeye tu, ila Bernard haguswi. Kwa hiyo aliposikia mambo ya kwenda ligi kuu ya Uingereza alifurahi sana. Kwanza Man U ndiyo timu ya ndoto zake. Kweli kama masihara, Manchester walileta dili. Muda huo Paul amekataa kusaini mkataba mpya. PSG wakakaza, lakini kijana akaonyesha nia ya kutaka kuondoka. PSG wakaweka dau kubwa, wakidhani Manchester United watarudi nyuma. Pesa ikaingizwa kwenye akaunti yao, wakabaki wameduaa tu. Paul alisafiri hadi Uingereza na kufanyiwa vipimo vya afya, akafaulu na kupatiwa kandarasi ya miaka 5 kukipiga ndani ya Old Trafford au uwanja wanapaita shamba la bibi. Bernard hakuamini kama Paul ameuzwa pesa nyingi sana, halafu yeye amebaki PSG. Tena mshahara anaolipwa Manchester ni mara 10 ya mshahara wake anaopata. Hapo ndipo akaanzisha chuki na Paul. Maskini Paul hakujua kuwa mwenzake kamuonea wivu na hajapenda mafanikio yake kabisa. Tukirejea upande wa Mwana, Mwana alikuwa wa moto. Babu alibabuka haswa, alitaka show mwenyewe. Basi Mwana hakujali kama yuko na mzee. Kiuno chake kilizunguka kama feni. Babu alijikuta katikati ya wakati mgumu sana. Utamu aliusikia, nguvu ziliisha. Mwana akashuka chini muda huo, babu kamaliza. Anahema kama anakata moto. Babu, vipi? Maji, maji. Mwana akawahi chupa ya maji, akammiminia kwenye glasi na kumpa mzee. Mzee akameza maji yote, kisha akashusha pumzi ndefu. Vipi babu? We mtoto una balaa, utakuja kuniua. Jamani bibi, si ulisema umepaka mkongo wewe? Hii sijui nimeuziwa feki, hii itakuwa Mjerumani hii. Mwana alivuta chupa ya pombe, akaanza kuchangamsha ubongo. Akamimina kwenye glasi na kuitupia kinywani. Akapiga glasi mbili, akili ikakaa sawa. Vipi baby, tuendelee? Ah we, chukua pesa zako chini ya mto hapo uende. Mimi nataka babu. Niache nile pensheni zangu ndugu yangu. Sitaki kumwachia mtu urithi. Mwana alitabasamu, akaingia bafuni akaoga. Akarudi akamkuta babu anakoroma. Akainua mto akakuta 300,000 na shilingi 40,000. Alichukua na kutoka zake. Hakutaka kuiba chochote. Alimkuta dereva bajaji amelala ndani ya bajaji. Akamwamsha, akapanda wakaondoka. Tatizo likaja sasa, Mwana anasikia nyege kabisa. Masponsa wote wamemgusa tu. Wakati huo wakamwacha hajaridhika. Hapo akamwangalia dereva wa bajaji. Akajikuta anawaza kumtunuka utamu bure tu. We dere. Ndiyo dada. Nikikupa utasema? Kama kawaida yake Mwana akipewa show mbovu huwa haelewi kabisa. Sponsor na babu wote hawakumfikisha anakotaka. Maruani yake yalikuwa yamemkaba balaa. Mwili ukawa unahisi kama wadudu wanatembea vile. Aliwaza nani wa kumpatia amtoe upwiru. Muda huo alihitaji show kali tu na sio kingine. Kama ni pesa tayari alikuwa ameshaweka kibindoni. Karibia 500,000 taslim. Katika kuwaza si akamwona dereva bajaji. Dereva naye sijui huwa anapiga pushapu, alikuwa amejazia. Mwana akasema huyu huyu atampa utamu. Dereva hakuelewa swali. Swali lilikaa kimtego sana, ikabidi aulize tena. Unasemaje sister? Na kuuliza nikikupa utasema? Nini hiyo? Sio kwamba alifanya makusudi. Hakuwaza kabisa kumla Mwana, sababu akijiangalia anajiona wako level tofauti kabisa. We naye sasa uelewi nini hapo? Hau haudindishi? Ka we dada, hebu ngoja nipaki kwanza.
Dereva bajaji alipaki bajaji yake pembeni, maana maneno ya Mwana yalimpa hisia, akawa anakosa umakini. Alipaki akageuka na kumkuta Mwana amekaa hovyo kihasara tu. Kigauni kimesogea juu na ndani hakuvaa chochote. Dereva akaona utamu ule kwa mbali. Ulikuwa unasema? Aliuliza dereva huku macho yake yote yapo kwenye papuchi ya Mwana. Nasema hivi, nataka nikupe. Aliongea Mwana huku anajishebedua. Anang'ata lipsi zake, amelegeza jicho, mikono inashika chuchu. Uko serious? Bwana, acha maswali. Basi nipeleke geto. Mwenzako nimechafuliwa tu hapa. Nataka show kali. Awe mpiga puchu. Du, kudadadeki. Sio tufike useme unanitania. Twende bwana, nikutania hiyo vipi? Basi nakupeleka geto. Ila chonde chonde, Tamali asijue kwamba umenila. Hawezi kujua. Na ukishindwa kunifikisha, tunapigana. Tulia mtoto, hata vumbi na kupakia. Dereva alipiga gia kama chizi. Kwake kutunukiwa na mrembo kama Mwana ilikuwa ni bonge moja la zali. Bajaji ilikimbizwa kama inapaa vile au kama imeibiwa. Aliwahi ili Mwana asije kusema ameahirisha. Dakika 20 zilitosha kuwafikisha geto. Hapo dere ameshasonya sana huko barabarani, kila akikuta jamu. Kigiza kilikuwa kimeshaingia kimtindo. Kwa hiyo alivyopaki tu bajaji, Mwana akazama getoni chap chap. Alikuta kijana ndio anajitafuta bado, maisha ya chini kabisa. Mwana hakuona kiti, alikaa kwenye godoro lililokuwa limetandikwa vizuri sana. Japo kijana hakuwa na vitu, lakini alipenda usafi. Unaitwa nani kwani? Mwana akauliza. Muda huo kijana anamalizia kufunga kitasa cha mlango. Juma. Oh, okay Juma. Nyama imefika. Utaichoma au utaichemshia supu? Itafahamika tu. Oho, haya Juma. Nyama imeshafika. Unajiamini hadi raha. Vipi, hauna ganja tu wake kidogo? Unatumia kumbe? Naachaje sasa wewe? Ah, nisubiri, nachukua hapo mbele. Ukipata sanka itakuwa poa zaidi. Zipo wewe tu. Kijana alitoka na kurudisha mlango. Mwana akatumia muda huo kuvua nguo zake zote. Akajitazama. Kweli kabisa aliona kijana ana haki ya kupagawa. Si kwa umbo lile. Akakajamaa kana nikula hivi hivi. Da. Wewe naye uwe na shukrani basi. Kaa. Ona sasa. Naliwa kizembe kabisa mimi na muhuni. Mwana aliongea kama anazifokea sehemu zake za siri. Maana akiwa katika hali ile huwa hawezi kabisa kujisimamia. Nyege huwa zinamtawala kiasi kwamba anaweza hata kubaka kabisa. Juma alirudi akiwa na bangi mkononi, zile kali kabisa, wanaziita skanka. Basi akamkuta Mwana amejifunika shuka na ameshavua kitambo. Mamtu, hapa tuwake halafu tuwake tena. Juma, ukinifanya vizuri na kuwa demu wako. Du, kweli? Ndio nakwambia hivyo. Tulia sasa nipige kitu kwanza, halafu nikupe vitu. Haya, niwashie hapo. Basi Mwana na Juma wakaanza kuvuta bangi zao. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia simulizi nzuri na kali ya Beki Tatu.